Hapo akasema najua matendo yenu na taabu yenu. Okay. Katika tafsiri ya kwako kwa ametumia neno taabu. Okay. Maana yake sio taabu kwa maana ya shida, maana yake ni bidii. Ni bidii. Naijua, anasema najua matendo yenu na bidii yenu. Maana yake hili kanisa lilikuwa lina bidii kubwa sana, sio tu katika kupanga mipango na kuifanyia kazi, ni katika kudumu katika kuifanyia kazi ile mipango. Bidii inahusiana na kudumu katika kufanya, kudumu katika kutenda. Sio kutenda mara moja, ni kudumu. Sifa ya pili, ilikuwa ni kanisa lenye subira. Subira. Ndio maana anasema kwamba nayajua matendo yako na bidii yako na subira yako, au saburi. Sasa saburi sio tu nguvu ya kusubiria jambo mpaka litokee. Saburi ni maazimio ya kuhakikisha jambo linatokea. Sio kusubiria mpaka litokee kana kwamba wewe hauna wajibu. No. Saburi ni uwezo wa kupambana na kila vikwazo ili kufanya jambo fulani litokee kama linavyotakiwa kutokea. Hiyo ndio saburi. Kuzalisha matokeo kwa gharama zozote. Ni uwezo wa kuweka maazimio kwamba jamani, iwe mvua iwe jua, tunafika pale. Kwa tutavumilia na kupambana na kila hali zinazokuja mpaka tufike pale. Kanisa likikosa hiyo nguvu, mambo yatakuwa hayafanyiki humo ndani. Lazima wapatikane watu ambao wamekubali kumwamini Mungu kwa viwango vikubwa vya mwisho, kwamba hapana, iwe mvua iwe jua, mambo lazima yatokee hapa. Hiyo ndio sura ya kanisa. Ni kanisa lenye nguvu ambalo linapomsubiria Mungu azitimilize ahadi zake, lenyewe halilali, linakesha. Sura ya 62 ya Isaya inazungumza wapatikane walinzi ambao watakuwa wakilinda ahadi za Mungu kwao, wakimkumbusha mchana na usiku. Mkumbushe. Na kuonyeshe mfano wa saburi. Mfano wa saburi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Angalia sura ya 11 ya Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 3. Angalia alichokuwa anasema. Anasemaje?
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe.
Tuishie hapo. Anasema na tufanye matofali tuyachome moto. Alafu anasema walikuwa na matofali badala ya nini? Badala ya mawe. Teknolojia ya ujenzi ya wakati ule ilikuwa inahitaji wajenge kwa mawe. Mawe. Wao hawakuwa na mawe. Hawakuwa na mawe. Na nikasoma mahali fulani mtu mmoja akasema kwamba kwa sababu walikuwa wamekusudia kumwasi Mungu, wasingeweza kujenga na mawe, kwa sababu mawe sio man-made. Mawe ni yameumbwa tu na Mungu kuwa mawe, ila matofali ni man-made. Kwa wao walitengeneza chochote ambacho wanaweza kutengeneza wao kama wao, kuto kutumia vile ambavyo vimetokana na Mungu mwenyewe ili kuweza kutimiza maono yao. Sasa mimi sizungumzii katika huo mlengo. Mimi nazungumzia katika lengo lingine, katika mtazamo mwingine, kwamba hawa jamaa hawakuwa na mawe, lakini kutokuwa na mawe hawakuwafanya wakate tamaa katika kazi ambayo iko mbele yao. Na kwa bahati mbaya hawakuwa na mawe, lakini wakaamua kuingia kwenye kazi ya kutengeneza tofali kwa ajili ya ujenzi. Kwa wakatengeneza tofali kwenye mbadala wa mawe. Alafu baadaye wakafanyaje?
Na lami badala ya chokaa.
Kwa pengine ujenzi pia alikuwa anahitaji chokaa, na hawakuwa na chokaa, wakaamua kutengeneza lami. Maana yake walichokuwa wakiongea ni kwamba watafanya chochote ili kutimiza lengo lao. Kama hiki hakitafanya kazi, watatumia njia hii. Walikuwa wamedhamiria kufanya hivi. Sura ya kanisa inatakiwa kuwa hivyo, kuhakikisha mnadhamiria kutimiza mambo kwa gharama zozote, kwamba hii haijafanya kazi, sasa tunahamia huko. Kwa Yesu anapolikagua kanisa la Efeso anasema kwamba naijua subira yenu. Ni kanisa lenye subira. Sura ya kanisa lolote ni nini? Ni subira. Subira sio tu uwezo wa kuvumilia magumu. Subira ni uwezo wa kuvumilia magumu bila kupoteza maazimio ulionayo. Manake hata magumu yawe mengi kiasi gani, hayatakufanya upoteze picha unayoiona mbele. Ndio maana nzima ya subira. Ndio hawa jamaa jinsi walivyokuwa. Ndivyo walivyokuwa. Ya tatu, sura ya tatu ya kanisa la Efeso. Ilikuwa ni kanisa lenye msimamo wa utakatifu na wa fundisho. Fundisho ni imani ya Yesu Kristo, ni mafundisho ya Yesu Kristo kwa lugha nyingine. Walikuwa na huo msimamo. Ndio maana maandiko yanazungumza kwamba Yesu anasema kwamba najua mnayo subira na hauwezi au hamwezi kuchukuliana na watu wabaya. Yaani walikuwa ni watakatifu kiasi kwamba hawawezi kuchukuliana na watu wabaya, kuwa entertain watu wabaya. Wao ni ukweli wa Mungu umenyoka hivi. Ukweli wa Mungu umenyoka.
Hawezi tembea. Walikuwa watu wa namna hiyo, watu walio serious na maisha ya utakatifu, ambao hawakubali mtu yeyote aharibu hiyo safari ya maisha yao ya utakatifu. Wamenyoka hiyo. Anasema najua hamwezi kuchukuliana na watu wabaya. Kuchukuliana ni ile hali ya kumwelcome mtu mwingine, kumaccommodate mtu mwingine katika maisha yako. Kwamba sasa ndio hivyo tu, unajua ana madhaifu na sio tuna madhaifu. Waefeso akasema haiwezekani. Umekuja na mambo yako mabaya ambayo yataathiri utakatifu wangu, kaa pembeni. Kaa pembeni. Walikuwa ni watu wa jinsi hiyo. Anasema najua hamwezi kuchukuliana na watu wabaya. Na ukisoma kule mbele anasema kwamba najua mnayachukia matendo ya Wanikolai kama mimi ninavyoyachukia. Wanikolai walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu ambao wanafundisha kutokuijali neema ya wokovu. Na maandiko yanasema kwamba sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wao wanafundisha otherwise. Sasa Waefeso wanawachukia hao watu, wapo serious na habari ya utakatifu. Lakini pia anasema kwamba najua mmewapima watu wajiitao mitume na mkagundua ni waongo, alafu mkawakataa. Kwa ni kanisa ambalo kwenye habari ya utakatifu lilikuwa lina A+. Kwenye habari ya kupima mafundisho ya kweli lilikuwa pia lina A+. A+. Na acha nikwambie kitu kimoja. The highest level of maturity ya muamini ni uwezo wa kupambanua kati ya udanganyifu na kweli ya Mungu. Hiyo ndio the highest level. Kujua kipi ni sahihi na kipi sio kweli ya Mungu. Hiyo ndio the highest level of maturity. Hii walikuwa nayo Waefeso. Waliweza kusikiliza mafundisho ya watu wakasema, hii kitu sio sana neno la Mungu. Wanawakataa wale walimu, hapana, nyinyi sio walimu wa kweli. Kanisa limekomaa, limekuwa linafahamu ukweli wa neno la Mungu, hauwezi ukalidanganya. Ndivyo hivyo kanisa la Efeso. Na ndivyo Mungu anavyokusudia kanisa liweze kuwa. Ni ajabu sana sasa hivi kwamba eti wanaobebwaga na mafundisho potofu ni waamini waliopo makanisani. Ni ajabu kama nini. Wanaodanganywa na manabii wa uongo ni waamini waliopo makanisani. Ni ajabu na ni aibu kama nini. Ili kuweza kupambanua ya kweli na ya uongo ni yapi, unahitaji kuwa na kiwango kikubwa cha neno la Mungu huku ndani. Kwa maana yake kanisa la Efeso lilikuwa limejawa neno la Mungu huku ndani. Alafu linapima mafundisho ya walimu wa uongo kupitia nini? Neno la Mungu lililojaa huku ndani. Alafu linawakataa wale walimu wa uongo kwamba huyu ni wa uongo, huyu ni wa uongo, huyu ni wa uongo, huyu ni wa uongo, huyu ni wa kweli. Lina uwezo wa kupambanua. Ni kanisa ambalo lilikuwa lina msimamo wa utakatifu, lakini pia lina msimamo wa kifundisho. Halitaki mafundisho manyonge. Hiyo ndio sura ya kanisa. Mungu anakusudia kanisa liwe na uwezo wa kuyapima mambo kulingana na mtazamo wa nini la Mungu linazungumza. Tupo katika ulimwengu ambao sasa hivi ukiwaambia watu kweli ya Mungu anasema unahukumu, unahukumu. Na sasa sisi vijana tumeshajifungia ndani kwamba ni kweli bwana, tusihukumu, sisi tukahukumiwa. Lazima ujue kweli ya Mungu na uweze kuitetea kwa gharama zozote. Wewe hapo kijana, wewe hapo kama kanisa lazima ujue. Kwa kanisa la Efeso ilikuwa na huo uwezo. Linawakataa watu kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu, kaa pembeni. Kwa nini? Tumepima hapa kwenye neno la Mungu hautoshi. Unafundisha vitu ambavyo ni kinyume na neno la Mungu. Kaa pembeni. Watu wanakaa pembeni. Kanisa ilikuwa na huo uwezo. Mungu atusaidie sana. Jambo la nne na la mwisho. Jambo la nne na la mwisho. Pamoja na yote mazuri ambayo kanisa la Efeso liliweza kuyafanya, Yesu anatoa dosari moja, anasema lakini mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Kwa kumbe sura nyingine ya kanisa, pamoja na kufanya yote hayo katika namna nzuri, kanisa lazima liwe na sura ya upendo. Lazima liwe na sura ya upendo. Na pengine utagundua kwamba pengine kanisa la Efeso lilisisitiza sana juu ya habari ya utakatifu, likasahau habari ya upendo. Likawa linawakataa watu, linawachukia watu wanaotembea vibaya au watu ambao wanaenda vibaya katika njia za uovu. Likasahau kwamba ukiwa na upendo hautamchukia mtu, utaichukia dhambi yake ili uweze kumuokoa huyo mtu, uweze kumsaidia. Na ndio wito ambao Mungu ametuitia. Hajatuita kuwachukia wenye dhambi. Tukiwachukia wenye dhambi ni ngumu kuwaleta kwa Kristo. Mungu ametuita kuchukia dhambi na tuwaoneshe hao wenye dhambi kwamba wanajiharibu kwa sababu ya hizo dhambi wanazozifanya. Kwa namna yote tuwaokoe kutoka kwenye dhambi, kwa sababu dhambi ina tabia ya kumharibu mtu. Kwa kanisa la Efeso lilisisitiza sana juu ya habari ya utakatifu, anasema wakawakataa watenda mabaya. Yesu akasema mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Kanisa hata liwe na uwezo wa kufanya vitu vyote vizuri katika namna ambayo kanisa la Efeso lilikuwa linafanya, likiwacha upendo, hilo sio kanisa. Sababu sura ya kanisa ni upendo.
Yesu siku nyingine akawaambia wanafunzi wake, pendaneni. Mkipendana watu watajua kwamba nyie ni wanafunzi wangu. Sura ya 6 ya Wakorinto wa kwanza, Paulo anawauliza waamini ndani ya kanisa kwamba inakuwaje mnapokuwa na dawa au tatizo kati ya mmoja na mwingine mnapeleka kesi zenu mahakamani, kwenye mahakama za serikali huko. Inakuwaje? Ina maana hapo kanisani hakuna mtu mwenye ufahamu, mwenye hekima ya kutatua migogoro yenu mpaka mpeleke mahakamani? Paulo anawauliza, je, hawa mahakamani wanapoona kwamba walokole wameletana hapa wamedhulumiana hela, wanauonaje wokovu? Madhaifu ya kanisani yaende kujadiliwa mahakamani, yaende kujadiliwa kwenye mabaraza watu ambao hawajaokoka. Huo ni udhaifu wa kiroho uliopitiliza. Udhaifu wa kiroho uliopitiliza. Kuna vitu ukivifanya vinadharaulisha wokovu, kwamba kama walokole wenyewe kwa wenyewe wanaibiana hao, itakuwaje? Itakuwaje? Kwa kuna namna unabeba tu maumivu, unayasamee maumivu, unaachana na maumivu, unasonga mbele, kwa sababu ukitoa nje ya kanisa umelidharaulisha kanisa kabisa, umeliaibisha kanisa. Hayo yote yanahitaji maturity kuweza kuyafikia na kusonga mbele. Upendo unapokufa ndani ya kanisa huwa haufi ghafla. Huwa haufi ghafla. Mimi nakupa hii kanuni na ni ya msingi sana sisi kama kanisa kwanza kuiobserve. Upendo unapokufa ndani ya moyo wako huwa haufi ghafla. Huwa unabadilisha sura, unabadilisha namna, unabadilisha muonekano, unabadilisha umbo. Unakuwa ni kitu kingine kwa jina la upendo, lakini kiuhalisia sio upendo. Unakuwa ni umbo lingine kwa jina la upendo, lakini kiuhalisia sio nini, watu wa Mungu? Sio upendo. Watu wengi hatujui kwamba upendo ndani ya mioyo yetu umekuwa replaced na upendeleo. Hatujashtuka bado. Tunadhani bado tunao upendo. Tunadhani bado tunao upendo. Lakini unakuta unafanya zaidi kwa fulani na sio kwa mwingine. Na unajisifia kwamba bado ninao upendo. Upendo unapoanza kuondoka ndani ya moyo wa mtu hauondoki ghafla. Adui ni mjanja kuliko unavyofikiria. Hata hali yako ya kiroho anapotaka kuiua huwa haui ndani ya usiku mmoja. Anafanya replacement. Ni kweli utaendelea kwenda kanisani kwa sababu wewe maana ya kuwa hai kiroho ni kuingia kanisani. Atakuacha uendelee kuingia kanisani, lakini shauku ya kusoma neno, shauku ya kuomba, shauku ya kujali mambo ya wokovu inakuwa inakata kila siku. Nakata. Ndivyo namna adui anavyoua mambo ya kiroho ndani yetu. Kwa sababu anajua akiua mara moja tu, wewe eti jana ulikuwa kanisani, kesho tukute mtaani, sigara, pombe, bangi, unavuta kabisa bangi imekaa, navuta bangi, jana nilikuwa mlokole, leo nimeingia duniani kabisa. Haipo hiyo kitu. Haiwezi kuwepo hiyo kitu. Inaanza kufa kidogo kidogo. Shauku inaanza kukata. Kuwa makini sana. Mambo mengi ya kiroho huwa yanaanzia kwenye shauku ulionayo. Siku unaanza kupoteza shauku ya ushirika, shauku ya kwenda ibadani, shauku ya kujifunza, ndio siku ambayo umeanza kushambuliwa kiroho na unaanza kufa kidogo kidogo bila kujua. Kwa hawa jamaa walikuwa wanao upendo, lakini sio ule wa kwanza. Sio ule wa kwanza. Kila mmoja hapa amewekwa na spidi ya kwanza. Itafute ile spidi ya kwanza. Siku umeokoka. Ile spidi ya kwanza ya maombi ambayo hata barabarani ulikuwa unaomba, yani unatembea tu unaomba barabarani njia nzima unatembea tu unaomba. Ile spidi ya kwanza haijaondoka yote, lakini imebadilisha nini? Umbo, imebadilisha muonekano. Mbali na mambo yote mazuri alikuwa anafanya kanisa la Efeso, Yesu akamwambia mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Kwa kuzungumza haya maana yake ni nini? Mimi nimepanga katika summary nzuri hapo, unaweza kaandika sasa. Katika kanisa la Efeso tunajifunza mambo manne ya msingi ambayo ni sura ya kanisa. Kwanza, sura ya kanisa ni upendo. Nimepanga katika level ya umuhimu na ukubwa. Sura ya kwanza ya kanisa ni upendo. Watu wanategemea kumjua Kristo kutoka kwenye namna sisi tunavyopendana wenyewe kwa wenyewe na kuwapenda wengine. Siwezi nikatoka kanisani kwangu nikaenda kumuelezea mwingine madhaifu ya kanisani kwangu na nitegemee huyo mtu aje aokoke. Haiji kutokea. Nitoke kanisani kwangu niende saluni nikaelezee madhaifu ya mchungaji wangu na nitegemee huyo mtu aje aokoke awe chini ya mchungaji wangu. Haitakuja kutokea. Yesu anasema mkipendana watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Sura ya kwanza ya kanisa ni upendo, kwa mujibu wa kanisa la Efeso. Sura ya pili ni msimamo katika utakatifu na fundisho la Kristo. Msimamo katika utakatifu na fundisho la Kristo. Chochote ambacho tunakifanya lazima kisindikizwe pia na upendo.
Hata msimamo wetu uwe ni kwa upendo. Msimamo wangu usinifanye mimi nijione bora kuliko mwingine. Sifa ya tatu au sura ya tatu ni nguvu ya kutimiza malengo. Jambo la mwisho, kanisa linatakiwa kuwa na sura ya utendaji. Na hizi sifa zote, hizi sura zote zinaanzia na mtu mmoja ambaye ni nani? Ni wewe. Ni wewe. Kutoka kwako tuone upendo. Usiseme kanisa lile halina upendo, sema mimi sina upendo. Kwa sababu chochote ambacho nataka kukiona ndani ya kanisa kianze kwanza kuonekana kwako. Wewe ukionyesha upendo na Nsoja akaonyesha upendo na mimi nikaonyesha upendo, tunabadilisha sura ya kanisa zima, linakuwa ni kanisa lenye upendo. Usisubiri kupokea kitu ambacho haukuwahi kukipanda. Kama haukuwahi kutoa upendo kwa wengine, usisubiri kupokea upendo, kwa sababu watu huwa wanatoa vile vitu walivyowahi kuvipokea. Mimi nawaambia ni ukweli. Unaweza kumfundisha mtu kitu unachokijua, lakini kumfanya mtu awe kama wewe inahitaji sio tu kumfundisha, inahitaji wewe kuwa kwanza. Wewe uanze kuwa fulani ndio utamfanya mtu awe fulani. Watu wengi tumekaa kanisani tunalalamika, yani kanisa hili halina upendo, hapa hamna hiki na kile, hamna hiki na kile. Sijawahi kusikia malalamiko hapa, lakini nazungumzia kwa experience. Hamna hiki na kile, wakati sisi wenyewe hatukuwahi kuyatoa hayo kwa kanisa. Kama huwezi kuwa chanzo cha baraka kanisani, usizidai baraka ambazo haukuwahi kuzitoa. Kama unategemea ukutane na kanisa lenye upendo, watu wanakukumbatia, wanakuuliza ulikuwa wapi, mbona tukuona kanisani? Anza wewe kufanya kwa watu ambao waoni kanisani. Anza wewe kufanya. Kwani inashindikana nini wewe kufanya? Kwa nini ukae usubirie mtu aje akukumbatie yeye kila siku akuulize ulikuwa wapi? Kwa nini wewe usianze kufanya hivyo kwa mtu mwingine? Kwa nini? Unabaki, pale hamna upendo kabisa. Ile kanisa limepoa. Anayepoaga ni mtu. Rudi kwenye nafasi yako. Yesu akamwambia mnafanya yote vizuri, lakini mmewacha upendo wenu wa kwanza. Kwa hiyo mfanyaje? Anasema rudini mtubu. Kila mara kanisa linapopoteza sura yake lazima lirudi kwenye mstari wa toba.